Mkanda. Unaweza kuielezeaje hiyo?
Hii hapa, hii ni knockout ya mama, lakini mimi nilikuwa na vipengele kama viwili, kutafuta knockout ama kutafuta mkanda. Kwa hiyo nikaona haina budi kutafuta mkanda kwanza, kwa sababu itakuwa ni mojawapo ya heshima pia, kwa sababu hata ambao wanatafuta knockout ilikuwa hakuna mkanda, lakini pia hata kama alikuwa anashinda mkanda pia ilikuwa ni mojawapo ya ushindi. Kwa hiyo hiyo knockout mimi naamini kabisa kwamba nimetengeneza heshima kubwa kuliko hata hiyo knockout, kwa sababu hii ni heshima ambayo haijawahi kutokea Tanzania toka ngumi zimeanza kuchezwa Tanzania.
Bwana Yohana Mchanja, ulikwenda chini. Wakati upo chini, nini kilikuwa kinazungumza kichwani kwako kabla hujaamka, hujahesabiwa na ukarudi kwenye mchezo? Kitu gani kilikujia kichwani pale baada ya kwenda chini? Ulihisi imeisha?
Sikuhisi kwamba imeisha, kwa sababu unajua referee ni mtu ambaye anauelewa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio maana akateuliwa kuwa referee, kwa sababu pale kaona kabisa kwamba sikuangushwa na punch, ila tu sehemu ambayo ma second wangu walikuwa wamemwaga maji chini. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba atakuwa yuko timamu na ameona kwamba sikuenda chini kwa sababu ya punch, nimeteleza na kweli karekebisha makosa, wamefuta pale na tukaendelea na mchezo kama kawaida.
Wakati mchezo unapigwa pale, waziri mkuu yuko kwenye viti maalum pale na wewe umeenda chini na umeamka. Sasa wakati unataka kurudi kwenye mchezo, nini kilikuwa kinakusukuma behind wakati wewe jukwaa limekaa kimya, umebakia wewe na mtu wako tu?
Yule mimi nilikuwa nishaona kabisa kwamba hasumbui kwa sababu ana nguvu, ila lakini nimemzidi. Kwa hiyo sikuwa na pressure kabisa kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vya kutosha, tumeumia sana na nikaamini kabisa kwamba mikono yangu ndio inaweza ikaelewana naye, ila sio mdomo. Yeah.
Umetoka na majeraha. Ilikuwa ni faulo ama mchezo tu wa kawaida?
Hizi ni faulu, lakini sio kwamba ni faulu ambazo kanichezea kwa kutegemea. Inakuwa ni bahati mbaya tu kupiga piga vichwa, ila sio kwamba alikuwa anakusudia, ni bahati mbaya. Ile kuingia ameingia na vichwa tukagongana vichwa kama kawaida, lakini sio kwamba ametegemea, naye pia ni bahati mbaya. Yeah.
Kwenye career yako ya boxing, hili ni pambano la maisha yako mpaka sasa, ama unaamini ushapigana mapambano makubwa zaidi ya la leo?
Nilikuwa nimepigana makubwa zaidi ya leo, lakini leo imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu liko nyumbani, ila nishacheza makubwa nje ya nchi, ila hili hapa limekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu limeletea nchi yangu heshima. Yeah.
Ongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alizungumza na Watanzania hapa na akatakia heri mabondia wake wote. Wewe umekuwa Mtanzania wa kwanza kuweka mkanda ambao tangu Tanganyika na Tanzania haijawahi kutokea. Hebu zungumza na mama kwa heshima na taadhima, namna ambavyo hii ina maana kubwa.
Kwanza mama anaweza kumpa shukrani sana kwa knockout yake ya mama, kwa sababu kwanza hii hapa ndio ilikuwa ndoto yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi, sio kwamba nafanya mazoezi tu kwa sababu ya afya wala nini, ila tu ilikuwa ni ndoto yangu kwamba na mimi nije kuwa mfano wa boxing, na mimi nije kutengeneza historia yangu. Kwa hiyo nampa shukrani sana mama kwa support ambayo anaitoa kwenye boxing. Nadhani wengi ambao wanafuatilia masumbwi wanaona mabadiliko yake, sababu mpaka tulipofikia ni nguvu yake mama. Kwa hiyo tunazidi kumwombea ili aendelee kusupport mchezo huu hapa, ili na wengine ambao wako nyuma yetu waweze kufikia kama ambapo tupo.
Asante. Shukrani.